Haijakamilika. Kwa hiyo tungekuwa tunatembea na maji kwamba wenzetu wa route number 1 wangekuwa wameshakamilisha, maanake maji yangekuwa yamefika kwenye matenki na sisi tungepitisha kwenye laini yetu yangefika Tandahimba.
Nishakuelewa. Sasa mimi niseme kitu kimoja. Kivegalo hii lipo kwako. Tumeshakubaliana miradi ambayo imekuwa ikichukua muda mrefu kuikamilisha kwa wakati. Nimepata na kushukuru sana kwanza brother. Mradi wa Mkwiti ni mmoja wa mradi ambao imechukua muda mrefu sana. Hamwezi mkawa na mabomba hapa mmeyatelekeza, lakini ukienda field mnalalamika kwamba kuna changamoto ya supply ya material, ilhali material yenu hapa mmeyatelekeza. Sasa wasiliana na hao watu huko wa Mtwara waje kuchukua mabomba yao, mradi uendelee na mradi uweze kukamilika na wananchi waweze kupata maji. Hamwezi mkalalamika kwamba changamoto ni uzalishaji, wakati kumbe mabomba haya hapa mmeshindwa kuyachukua. Ni aibu kubwa sana. Sasa wasiliana na huyo RM wa Mtwara kuhakikisha kwamba mabomba haya yanafika mara moja na wananchi hawa wanapata huduma ya maji. Na kama kuna changamoto pia hawakulipa pesa, wailipe pesa haraka ili mradi huu uweze kukamilika na wananchi wapate maji. Asante sana mheshimiwa. Asante sana.
Labda mheshimiwa, huo mradi una muda gani kuingia uwanja?
Mkwiti ni moja ya miradi ambayo imechukua muda mrefu sana. Sasa ni miradi ambayo sisi tumeinoti kama ni kichefuchefu, kwamba mradi ambao unatakiwa utumie mwaka mmoja ukamilike, lakini unakwenda sasa zaidi ya miaka miwili ama mitatu. Haiwezekani. Kwa hiyo hii ni moja ya changamoto ambayo tumekushaizungumza. Sasa haya sasa ni maelekezo mahususi. Mabomba yatoke yakafanye kazi, wananchi hawa waweze kupata huduma ya maji. Na umekuwa mwazi. Unaweza ukawa unafanya ziara kule, unawaeleza na kwambia tumetoa oda, mabomba bado hayajazalishwa, lakini mabomba kumbe yamekwishazalishwa na yamekamilika. Kwa hiyo ni muda sasa muafaka, haya yaondoke mabomba yaende yakafanye kazi, wananchi wa Mkwiti kule Tandahimba waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Hiyo ndio dhamira yetu ya kuhakikisha kwamba tunamtoa mwanamama ndio kuchana. Ila nakushukuru sana kwa wangu. Asante sana.
Mheshimiwa, umefanya ziara siku lini katika
Ndani ya wiki yaondoke mabomba haya. Isichukue wiki, isizidi Kivegalo. Tunapoondoka hapa, wewe ndo mwenye dhamana ya wakala wa maji vijijini, ndo mkurugenzi hapa. Na changamoto kubwa ya maji vijijini ni vijijini, ndo kwenye eneo la changamoto. Sasa hii miundombinu inatengenezwa, hawana sababu. Naomba toa maelekezo, mabomba yaondoke, watu waende wakatekeleze mradi na wananchi waweze kupata huduma ya maji. Namshukuru sana rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kauli yake mbiu aliposema Tanzania ya viwanda. Leo nimepita nimejiridhisha viwanda vipo kweli. Sasa kubwa ambalo ninachotaka kuambia Wizara ya Maji, tuache visingizio. Visingizio kwa maana ya kuchelewa kukamilika kwa miradi ya maji, kusingizia kwamba viwanda havina uwezo juu ya uzalishaji. Wana uwezo mkubwa sana, kwa sababu nimepita nimejionea, na kuna uzalishaji mkubwa sana wa mabomba, wala hawana sababu sasa ya kuagiza material ama vifaa kutoka nje ya nchi. Vifaa vyote vinapatikana hapa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo nimejiridhisha kwenye uwezo, lakini nimewasisitiza kwamba tunazingatia ubora, bei halisia, lakini delivery pia iwe kwa wakati. Lakini lingine kwamba ambalo nimeliona kuna haja sasa wataalamu wetu wa Wizara ya Maji wasijifungie maofisini. Teknolojia juu ya mabomba imebadilika sana. Tuachane na teknolojia za kizamani. Leo tumekuja hapa tumeona mabomba GRP. Mimi sijawahi kuyafahamu kama waziri, lakini tumeyaona na tumeona ubora wake na hata life span yake. Kwa hiyo tutoke sasa katika mabomba ya kizamani twende kwenye mabomba halisia na ya kisasa teknolojia, ili kuhakikisha kwamba miradi yetu tunaikamilisha kwa wakati yenye ubora, ili kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini kubwa, sisi kama Wizara ya Maji tutawaunga wenzetu wa viwanda kwa vitendo kuhakikisha kwamba mabomba yetu tunayapata kwa wakati na tunayatumia ambayo yanazalishwa hapa hapa nchini, ili kuhakikisha kwamba tunakamilisha miradi yetu kwa wakati. Leo ukitaka kuagiza mabomba nje ya nchi zaidi ya miezi mitano inachukua. Kama unavyofahamu, maji hayana mbadala, maji hayana porojo wala ngoja ngoja. Tutatumia viwanda vyetu vya ndani kuhakikisha mabomba yanazalishwa kwa wakati yenye ubora, ili kuhakikisha kwamba tunakamilisha miradi yetu kwa wakati. Lakini niwape changamoto, tuna changamoto hususan katika swala zima la pampu, waone sasa hii ni fursa, lakini pia kwenye swala zima la steel pipe, ili kuhakikisha kwamba hili jambo tunaendelea nalo kwenye uwekezaji, ili kuhakikisha kwamba miradi yetu tunakamilisha kwa wakati na Watanzania nao wanaweza kupata huduma ya maji safi, salama na yenye. Wala sisi hatuna changamoto kwenye rasilimali za maji. Rasilimali za maji tulizokuwa nazo ni toshelevu. Tuna zaidi ya mita za ujazo bilioni 126.
Bilioni 105 zipo chini ya ardhi na bilioni 21 zipo juu ya ardhi. Kwa hiyo changamoto ni miundombinu. Kwa kushirikiana na wadau wa viwanda tutapata mabomba kuhakikisha kwamba tunajenga miundombinu na wananchi wanawafikia maji kwa wakati, kuhakikisha kwamba hiki kilio cha muda mrefu hasa maeneo ya vijijini tunakwenda kutatua kwa wakati.
Mheshimiwa Waziri, kuhusu umeidhinisha lakini hazijawafikia walengwa, hususan Kashiwasa na ule mradi wa Makutolio.
Kwanza mimi nataka niwaambie mimi sikupo tayari kujaribiwa. Tunapozungumzia swala la fedha, sisi rais wetu katika wizara yetu ya maji anatupatia fedha katika kila mwezi, tuna mfuko wetu wa maji. Hii mahususi kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji. Ikitokea kuna mwananchi au mhandisi wa maji anataka kutuchelewesha, hana nafasi. Na ndio maana kila eneo ambalo tulikuwa tukiona changamoto nilikuwa nikipiga simu na nimetoa maelekezo mahususi kuhakikisha fedha zile zinalipwa ili wananchi wale, mfano eneo la Mwakitolyo, waende kupata huduma ya maji safi na salama. Hapa leo tumeona kabisa tuna eneo la mradi wa Mkwiti kule Tandahimba, mabomba haya hapa yametelekezwa, lakini ukienda kule wanakuambia kuna changamoto na fedha zimelipwa. Kwa hiyo kikubwa tunayataka mabomba haya yaondoke ili mradi ule uende ukakamilishwe, wananchi wale wa Mkwiti waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Na mradi ule nitakwenda mwenyewe kwenda kuukagua.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.